Bana dhidi ya ASEC Mimosas pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira saa 10. Unamwona wapi mtani wako Simba Sports Club? Kwa sababu ukiangalia naye kidogo ametoka katika ligi tano, katoka ku draw, anaenda kwenye mechi dhidi ya ASEC Mimosas. Kwako unachukulia kutoka mchezo wa aina gani?
Mchezo wao wa leo. Unajua siku zote bwana, mimi nikisema nimwombee Simba mazuri nitakuwa mnafiki. Nitakuwa mnafiki. Adui muombe njaa. Adui muombe njaa.
Unaweza kutoboa leo?
Kwa hiyo sijafuatilia sana, ujue mimi niko in deep sana na mambo yangu. Ujue kuwa unamfuatilia fuatilia yule mechi zake, nini zake, kumzungumzia mzungumzia sana ni sawa sawa kama vile mtu ambaye ameshakata tamaa alafu unakuja kama kumnua. Kwa hiyo
Lakini si mpira ni burudani. Kama wewe ni shabiki wa Yanga, maana hata watu wengine michezo ya Simba lakini wao ni Yanga, mchezo wa Yanga wao ni Simba, wanaenda wanaatendi. Sasa wewe unamzungumzaje mtani wako?
Atulie. Atulie. Tatizo lake hata kama ukimuelekeza mwisho wa siku shukrani hana. Kwa hiyo hata kama ukisema kuna vitu vya kumshauri huwezi kumshauri.
Mshauri bwana, chochote utakusikia.
Eh?
Mshauri.
Ni mshauri.
Eh.
Ni mshauri.
Eh.
Waache na malumbano, waipambanie timu yao.
Malumbano ya nani nani?
Hayo malumbano yao si mara huyu aondoke, mara huyu afanye hivi, afanye hivi, hawatafika popote. Wao waache uongozi wao ufanye kazi, wachezaji wafanye kazi na wanachama na wafanye kazi yao.
Hivi unahisi uongozi wa Simba Sports Club, kwa sababu wachezaji wengi au mashabiki wengi waga wanasema kwamba uongozi wao hauwafai. Wewe kama shabiki yao ambao unazungumza mambo mengi na mashabiki wenzako wa Simba Sports Club, unahisi wako sahihi kutokana na hoja zao ambazo huwa wanazitoa katika kijiwe?
Hilo kulijibu itakuwa ngumu kwa sababu sijui wanachokizungumzia mpaka wanafikia maamuzi hayo. Ila ningekuwa najua.
Lakini sio mnapiga story na mashabiki wenzako?
Ujue story unaweza kujua kuna vitu viwili ambavyo inabidi uelewe. Kuna yule mtu anaongea shabiki na kuna mtu anaongea mwanachama. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Shabiki anaongea lakini mifumo ya uongozi au ya ndani ya klabu haijui. Ila mwanachama anaongea kwa sababu mifumo na taratibu na kila kitu anakijua. Kwa hiyo hapo kuna vitu viwili. Unamkuta mtu mwingine anayepiga makelele ni shabiki. Huyu unamkuta mwingine anaongea ni mwanachama. Sasa siwezi kujua hapo mazingira yao kwa vipi kwa sababu sipo katika timu yao. Ila kama ingekuwa kuna matatizo kwenye timu yangu ungeniuliza ningeweza kujua. Lakini kwenye mambo ya kwao huko siwezi kujua, ndio maana siwezi kuwapa ushauri wa aina yoyote. Ila tu ninachowasihi wakae, waache malumbano, waisimamie timu yao basi.
Watu wengi wanasema kwamba kikosi cha Simba tatizo ni age ambayo ya wachezaji wengi imeenda. Ukimwangalia Chama age imeenda, ukimwangalia Shabalala, ukimwangalia Kapombe, ukimwangalia wachezaji wengi sana ambao wako pale ndani ya Simba wanasema kwamba wao umri unatupa mkono. Unahisi hicho kitu kwako ni sahihi, ndio maana performance inakuwa ndogo?
Sasa huko ulikokwenda huko umeenda kwenye mifumo. Ujue kila timu na mifumo yao.
Kwa hiyo wale tumeo kutumia wazee.
Labda wenzetu mfumoni kutumia wazee kwa sababu ukija rudi upande rudi nyuma, beki wa kulia wa beki full beki ya kulia ya Yanga na rudi nyuma full beki ya kulia ya Simba, sawa. Yanga tuna Shabani Juma, wenzetu wana Kapombe. Yanga tuna Kwasi.
Wow.
Tuna Yao Kwasi, wenzetu wana Kapombe. Yanga tuna Rafaeli Daudi, nani huyu nani? Da, udogo ambaye ameenda Singida huyu. Tuna kama mabeki wanne watano pale, full back ya kulia. Lakini wao kwao wanaye Kapombe, Shabalala, Kapombe, Shabalala. Kwa hiyo hata zile tano ndio maana mimi nikawa nawaambia hata kijiweni. Kwa zile tano zilikuwa haziepukiki. Huwezi leo hii wewe ukabato ukamfananisha labda ukamfananisha Kapombe, umfananishe labda na Yao Kwasi. Umchukue Lomalisa umfananishe na Shabalala. Ni vitu vile ambavyo ni tofauti. Kwa hiyo umri nao kwa unachangia, lakini sasa ni maamuzi ya wao, labda ndio mfumo wao wamechagua hivyo. Kwa hiyo hicho huwezi pia ukawaingilia, lakini sisi kama unavyoona vijana Wanaupiga.
Vijana Kuanzia kwenye uongozi mpaka kwenye wachezaji.
Wanaupiga. Yaani kila sehemu vijana
hata tawi la Yanga huku napo kuna kijana.
Sasa ndio kama hivi unaona, kwa sababu kama mimi unakuta na watu zaidi ya 170 kwenye tawi langu, lakini mimi ndo nimekuwa kiongozi kwamba bwana wewe tunaomba sisi ndio utuongoze. Kwa hiyo mifumo ni tofauti. Kwa hiyo wenzetu ukienda hata katika matawi yao bado utakuta mtu ana miaka 70, 80 hata kuona kusoma hawezi. Ila anakwambia mimi katibu, mimi mwenyekiti. Kwa hiyo ni mifumo, kila mmoja na mifumo yake.
Mtakie basi hata heri Simba Sports Club mtani wako leo.
Nimekwambia mimi siwezi. Nisiwe muongo, siwezi.
Acha nongwa.
Yaani ninachokwambia siwezi. Kwamba nimtakie ashinde ili aje kunitukana vizuri. Siwezi.
Utakuyoga matusi wewe.
Siwezi. Wewe mwenyewe umeona ulivyofika tu hapa kila mmoja anaongea lake. Ndio maana tunashindwa kuwasaidia. Ndio maana tunashindwa kuwasaidia.
Basi neno lolote lile kwa mashabiki wa Simba hata kama sio heri.
Kwa mashabiki wa Simba. Mimi nachowaomba mashabiki wa Simba waende kwenye timu yao hiyo, wakaishangilie, waisapoti basi.
Unafikiri watajaza uwanja kweli leo kwa kitu ambacho 5 draw, bado kuna malumbano kwa mashabiki na viongozi?
Hayo sasa ni matarajio yao wao wenyewe na maamuzi yao wao wenyewe. Ndio maana mimi kwa upande wa huko wa pili sitaki sana kwa sababu sio wengine tuna midomo michafu. Unaweza kuongea ongea hapa. Ndio maana sitaki sana kuwazungumzia. Kwa hiyo
tumalizie na mpango mkakati ambao nyinyi mpo nao kuelekea mechi ya Al Ahly kama tawi la Chamazi Shule pamoja na wanachama wake, mipango mikakati yenu ni ipi kuelekea katika mechi hiyo ya tarehe 2?
Cha kwanza tumewekeana mkakati kabla ya mechi ya tarehe 2, wanachama wote ambao bado hawajalipa ada zao 24,000 wao wametekeleza. Wanachama wote wa tawi la Yanga Chamazi Shule ambao hawajalipa ada zao kabla ya mechi ya Al Ahly wao wametekeleza, kwa sababu atakayepanda kwenye gari letu la tawi lazima awe ana kadi ambayo amelipia ada yake 24,000 ya klabu. Sisi usafiri tunachanga, watu wanapanda wanaenda bure, kama ni gari 2 3, ndio utaratibu wetu. Lakini utaratibu wetu huu sasa tunaenda kuutilia mkazo, atakayepanda katika gari yetu safari hii lazima awe amelipia ada yake ya klabu makao makuu. Na jambo la pili ni kuwaomba tuzidi kukusanyika kwenye banda letu, tuweke mipango sahihi ambayo hiyo hatuwezi kuizungumza hapa kwa sasa. Ila kikubwa ninachowasihi sana wanachama wangu kwamba wajitahidi sana walipe ada ya klabu makao makuu, na hii sio kwa wanachama wangu tu, wanachama wote wa Yanga, wanachama wote wa Dar es Salaam Young Africans. Tuwasapoti viongozi wetu, tuwasapoti wachezaji wetu, tuhakikishe tunalipa ada. Na hii itapendeza sana tulipe kabla ya mechi na Al Ahly. Yaani kama sisi tunaweza tukaamua siku tunakuja pale, au ingependeza wanachama wote kwa kupitia Mashushu TV hapa, kama wangeweza kuungana na mimi siku ya mechi ya Al Ahly, basi unakuja pale una uzi wako mpya na una kadi yako imening'inia, lakini ikiwa umeilipia. Itawapa nguvu sana wachezaji wetu na itawapa nguvu pia viongozi wetu wazidi kuipambania timu. Yeah. Asante.
Mtazamaji wa Mashushu Online TV, tulikuwa na katibu wa tawi la Chamazi Shule ambapo tumeongea naye mambo mengi sana kuhusiana na klabu yao pamoja na wapinzani wao. Usisahau kusubscribe channel yetu kama tu unaangalia lakini bado haujasubscribe, lakini pia usisahau kushare pamoja na kulike. Pia dondosha comment yako ili tuwe wa kwanza kuisoma na pia tuwe tunazingatia yale maoni yako ambayo yote unatupatia. Mimi ni Malaika Joseph, lakini nyuma ya kamera ni Edgar. Endelea kutazama Mashushu Online TV.